Ukizungumzia mchezo wa gofu barani Afrika, hautakosa kulitaja jina la nyota wa Tanzania. Huyu aliitwa Victor Joseph. Sababu kubwa ya nyota huyo kutajwa ni mafanikio aliyoipatia nchi sambamba na kuitangaza Tanzania kimataifa. Kutokana na mafanikio yake, Joseph ana tunzo zaidi ya 120 alizozinyakua katika mashindano ya ndani, huku 15 akizinasa katika michuano ya kimataifa ikiwemo ile ya Kenyan Open Amateur Stroke Play Champion. Katika mashindano hayo, Joseph alikuwa Mtanzania wa kwanza kufuzu katika kucheza mashindano makubwa ya Magic Kenya Open. Mashindano hayo Joseph alipata nafasi baada ya kushindwa kwa upigaji wa gross 215 akimshinda mchezaji bora wa golf wa Kenya Samuel Njoroge. Baadhi ya michezo mikubwa ya kimataifa aliyoshinda ni Nyali Open, Rwanda Open, Muthaiga Open na Tanzanian Open.
Usisahau kusubscribe Medani TV na kutufollow katika kurasa zetu za Instagram Golf Tanzania na Medani TV kwa habari mbalimbali.
Katika mashindano hayo Joseph alishinda kwa mikwaju ya gross 298 akifuatiwa na Guinyal Joseph kutoka Uganda aliyepata gross 304. Joseph anasema alianza kujifunza mchezo huo akiwa na miaka 9 kwenye viwanja vya klabu ya Dar es Salaam, yaani Gymkhana.
Mimi kwanza before sijaanza kucheza golf nilikuwa nacheza tennis kwa sababu mimi mjomba wangu ni tennis coach anaitwa Sebastian na golf professional. Kwa hiyo nilikuwa nacheza tennis, lakini kuna muda ilivyofikia kuna kocha mzungu anaitwa Charles Fala akawa anataka watoto wajifunze kucheza golf na sisi ndo tukajifunza. Ilikuwa 2009 mwishoni mwishoni ndo tukajifunza, tulikuwa wanne na rafiki zangu tukajifunza, ndo tukaendelea hivyo, wengine wameacha, wengine wanaendelea, lakini ndo
Naam. Na hiyo mwaka 2009 Victor alikuwa na umri wa miaka mingapi?
kama kwenye miaka 13 hivi, 13, 14. Unajua hakuna mafanikio yote yanayokuja tu hivi hivi, lazima ufanye sana mazoezi kwa bidii.
Akizungumzia kiundani mchezo huo, Victor anasema ni mchezo mzuri ambao hauna tofauti kubwa na mingine, kwani lazima mchezaji afanye maandalizi ya kutosha kabla ya kujiandaa na mashindano ya ndani na nje ya nchi. Victor anasema ana kiu ya kuichezea klabu ya Sun City Golf Club iliyoko nchini Afrika ya Kusini.
Tarajio yangu mimi kufika mbali zaidi, lakini inatakiwa nipate support kubwa sana huko nyuma.
Naam.
Umeshaona, ukipata support kubwa sana nayo mwenyewe unaweza kufocus huko unakoenda, lakini kama huna support huwezi kwenda kufocus vizuri kwenye mashindano. Lazima nipate support kubwa ili nihakikishe ninachoenda kufanya vizuri.
Kwa upande wa changamoto ambazo kimsingi zimekuwa hazikosekani katika kila kazi, Victor anasema wadhamini ni tatizo kubwa katika mchezo huo.
Yaani wadhamini ni shida sana kupata kwenye golf. Kuna muda unatakiwa uende kwenye mashindano Arusha, Moshi, kiwango chako kipo juu, lakini unakosa sponsor, unashindwa kwenda.
Kuhusiana na upande wa serikali, alisema serikali inatakiwa kusapoti gofu kwa kutoa msaada wa kutosha na si kuelekeza nguvu kubwa kwenye mpira wa miguu.
Sijiongelei hata mimi kama mimi, umeshaona. Mimi umri wangu unazidi kwenda na watu, kuna watu wengine huku watoto wanachipukia. Hata kama wasipotoa support kwangu mimi, basi watoe support kwa watoto huko nyuma, umeshaona. Hakuna mafanikio yanayokuja bila kupewa support. Inatakiwa serikali tu, yani isupport na mchezo wa golf, wamefocus sana na football na mchezo mingine. Lakini huku kwenye golf kuna wachezaji wazuri, kuna watu wanafanya vizuri lakini hawapati support. Lazima waandaliwe watoto wadogo chini ili hata baadaye waende kufanya vizuri kimataifa huko.
Victor anasema endapo watapewa kipaumbele, watafanya makubwa na hata kuwashangaza wadau wa michezo mingine wanaodhani gofu si lolote.
Yaani hiyo unajua kitu kikishakaa mtu akilini mwake, yani kishakaa, yani kishamwathiri kisaikolojia, yani mpaka kuja kumbadilisha itachukua muda.
Ndio.
Na ukiangalia kweli vifaa vya golf vipo bei ghali, lakini sio kama vile wanavyofikiria wao bei ghali sana. Kuna size, ukitaka cha bei ghali zaidi, size ya kati nini, yani vinaenda kwa level. Mimi mwenyewe sio tajiri, sina hela, lakini nacheza golf.
Aidha, Victor alisema kama uwekezaji mkubwa utaiangazia gofu, basi kutakuwa na ligi kuu ya mchezo huo kama ilivyo kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Upande mwingine, Victor anasema michuano ya East Africa Challenge ya mwaka 2014 itabaki kwenye kumbukumbu zake baada ya kupoteza ushindi.
Ile bwana mimi siwezi kusahau tena, ilikuwa ni Uganda.
Naam.
Nilikuwa nacheza mechi ya kwanza, nilicheza na Mganda nikamfunga, anaitwa Rugumayo. Mechi ya pili sasa single nikapangiwa na Otile. Otile kipindi hiko bado yani ndo tunachipukia chipukia wote.
Bado mdogo sana.
Mpaka tumemaliza viwanja 9 na muongoza shoti 5, lakini tulivyomaliza 18 holes tukawa tumetoka all square.
Naam.
Yeye akapata point nusu na mimi nikapata point nusu. Siku hiyo sikuisahau, nililia balaa bro. Unajua kila mtu akiangalia gofu hivyo anasemaga gofu ni rahisi sana, gofu ni rahisi sana, lakini shida tunayoipata huko uwanjani, unatumia akili nyingi, hesabu nyingi, yani vitu vingi.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo kama hiyo mechi hiyo niliotoa suluhu na Otile bro, yani ilikuwa yani ilikuwa mechi muhimu. Alafu tukaja kutoa suluhu, yani niliumia sana kwa sababu nilikuwa nawakilisha nchi, sio kwamba nacheza Victor kama Victor, ilikuwa ya nchi.
Naam, Victor, tumalizie kwa swala moja. Watanzania au wananchi wanapenda kufahamu kitu kimoja, na mimi nitakuwa balozi wao kuwawakilisha kuuliza hichi kitu. Wewe ni nyota sasa hivi, ni star wa mchezo huu wa gofu, umeshiriki michuano tofauti tofauti, umekaa na wasanii wengi, umeangalia namna ambavyo watu wanaishi. Je, Victor huyu star wetu wa Tanzania wa mchezo wa gofu, maisha yake yapoje? Undani wa maisha yake upoje? Kwa sababu kuna maisha alafu kuna maisha ya ustar. Sasa kuna wengine wanaishi maisha ya kawaida, lakini star lazima awe na maisha yake tofauti tofauti. Maisha ya Victor yapoje ya kiustar?
Mimi maisha yangu kusema kweli ni yapo kawaida kwa sana, kwa sababu maisha ya kiustar, unajua kuna sometime ukiishi maisha sana ya kiustar utaonekana kama kuna watu unawatenga, kuna baadhi ya rafiki zako unawapunguza. Kwa hiyo mimi sipo hivyo, mimi naishi kama kawaida tu bro. Mafanikio mengi tu yapo. Yani before, kabla nilivyoanza golf nilikuwa nakaa nyumbani, lakini sasa hivi nakaa mwenyewe, najitegemea, namsaidia mamangu.
Okay. Naam.
Kwa sababu mimi niko mimi na mdogo wangu, mamangu ndio yeye ananiangalia mimi, namsaidia mzee wangu, familia yangu yani kwa ujumla naipa support. Japo napata hata sikipati kingi kidogo nakipata, lakini namsaidia mamangu na familia yangu pia.
Swala la mahusiano, kwa sababu sasa hivi umri wako tayari siwezi kupangia labda kusema una umri wa kiasi fulani, lakini tunafahamu tayari Victor ni mwanaume ambaye tayari anaweza kuwa na majukumu. Swala la kuoa lipoje kwenye mahusiano hapa katikati? Kwa sababu hili swali linakuwaga ni gumu kwenye kujibu, lakini tunaomba kwa utashi wako ulijibu vizuri.
Kwenye swala la mahusiano, nipo kwenye mahusiano, lakini kwenye swala la kuoa hilo bado kwanza.
Mpango wa kuoa upoje sasa hapa katikati?
Bado, yani mpango wa kuoa bado, kwa sababu ni safari niliyokuwa nayo huku ya gofu ni ndefu sana, mpaka ifike hata nusu kidogo ndio naweza kufikiria swala la kuoa. Kwa sasa hivi siwezi kusema nitaoa lini au nitaoa, kwa sasa hivi bado kusema kweli. Sio miaka 3 wala miaka 2 mbele nitoe ahadi hapa mbele za watu wanisikie, alafu kitu nisikifanye, sitaki kusema uongo.
Asante sana mtazamaji wa Medani TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tumezungumza na Victor Joseph ambaye ni mchezaji maarufu wa mchezo wa gofu hapa nchini Tanzania. Ameeleza safari yake, ameeleza changamoto, baadhi ya vitu ambavyo amepitia katika mchezo wa gofu. Nina imani kuna baadhi ya vitu kama sio kimoja viwili, basi umejifunza kuhusiana na historia au maisha ya Victor ambaye amejikabidhi kwenye mchezo wa gofu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, tembelea katika ukurasa wa Instagram ule wa Golf Tanzania, lakini vile vile tembelea katika mtandao wa YouTube Medani TV. Usiache kusubscribe na kuacha like yako pale na comment, sisi tutaweza kuipitia. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, endelea kutazama vipindi vinavyokujia. Bye bye.
Golf Tanzania.